Sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena tunajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Jioni ya leo ninazo habari njema katika mji wa Mwanza. Habari hizi katika kitabu cha Yohana sura ya 4 tunaona Yesu ameingia katika nchi ya Wasamaria, akakutana mama mmoja ambaye alikuwa anachota maji katika kisima, lakini yule mama akamnyima Yesu maji ya kunywa. Lakini Yesu akasema, mimi nao maji, na nikikupa maji hayo wala utaona kiu kabisa. Yule mama akamdhihaki Bwana Yesu akasema, utanipaje maji wakati huna hata chombo cha kutekea? Lakini Yesu akafadhaishwa sana na maneno ya yule mama, lakini akaendelea kusema naye. Ndipo akaendelea kumshuhudia habari za uchafu wa yule mama. Yule Yesu akamwambia, tazama, nikikuangalia unao wanaume watano, hata uliye naye huyu sasa si wa kwako. Yule mama akastuka ghafla, nasema, imekuwaje umeweza kujua mambo yangu? Kama ilivyo leo, Bwana anajua mambo yako, hata kama mimi sijui, lakini Yesu anajua taarifa za maisha yako. Unaweza ukajificha kwa wanadamu kama alivyokuwa mwanamke huyu, lakini hakuweza kujificha mbele za Yesu, maana Yesu ni Roho, anachunguza maisha yako. Yule mama akastuka akasema, ni kweli Bwana Yesu, wewe u nabii au ndio Kristo? Akasema, mimi ndiye, na ukipokea maji ya uzima hutaona kiu tena. Yule mwanamke akatoka mbio akaenda katikati ya ndugu zake na katikati ya jamaa zake, akamwambia, hakika nimekutana na mtu mmoja ambaye amenishangaza, sijawahi kukutana naye katika maisha yangu kwa namna yoyote ile. Yule mwanamke akasema, huyo mtu ni nani? Akawaambia, twendeni nikaonyeshe. Watu wale wa Samaria wakaenda kumsikiliza Yesu. Walipomsikiliza ndipo wakasema maneno haya, hakika tumesikia wenyewe, si kwa habari ya maneno yako, bali kwa habari ya maneno yake Kristo, kuwa Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu. Na nataka nitangaze jioni ya leo, unaposikia sauti hii, Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Haijalishi wingi wa dhambi ulizonazo, Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa ulimwengu, ana uwezo wa kukusafisha. Yule mama alikuwa ni kahaba amepindukia, lakini alipokutana na Yesu alipewa maji ya uzima ambayo ukahaba wake ulikatika kabisa. Maana yako maji ambayo ni ya uzima kutoka kwa Bwana. Ukiyapokea maji hayo, hakika kiu ya dhambi inakatika, kwa sababu maji haya sio maji yanayotokana na mwanadamu, maji haya sio ya kisima, maji haya yanatoka katika mwamba ambao ni Yesu Kristo. Na kualika jioni ya leo, unaposikia sauti hii, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umechoshwa na wingi wa mawigi ulionayo, yamekuwa ni mzigo katika kichwa chako, njoo kwa Yesu akupumzishe. Una nywele za asili ziachie, maana hizo ndizo umepewa na Bwana. Wewe ndio umeweka madawa kwa sababu ya mvu ulizonazo. Mwachie Bwana ambaye amezigeuza nywele zako kutoka weusi mpaka kuwa weupe, maana Bwana anajua idadi ya nywele zako, anajua idadi ya maisha yako, anajua idadi ya siku zako. Hahitaji kuongeza kitu chochote. Wewe ndio umezaliwa mweusi kama mimi Mtanzania, lakini unatamani uwe kama mzungu. Haitakiwi kufanya hivyo. Mikorogo uliyoweka yatosha, uje kwa Bwana Yesu. Huyu mama aliyekuwa Samaria alipokutana na Yesu, kiu ya dhambi ikakatika, ndipo kiu ya haki na utakatifu ikazaliwa. Nataka nikuulize jioni ya leo, umekutana na nani katika maisha yako? Wewe umekutana na watumishi wengi, umekutana na injili nyingi, lakini hazijaweza kukubadilisha. Yuko Yesu Kristo aweze kubadilisha. Watu wote wakaamini ya kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana. Nami natangaza katikati ya makutano ya kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana. Haijalishi dini yako haijakusaidia, dhehebu lako halijakusaidia, chochote hakijakusaidia. Wenda naongea muda huu na mafuta ya upako katika begi lako ili uweze kufanikiwa katika biashara. Nataka nikwambie, wajinga ndio waliwao wenye busara. Tuna akili, tunajua hatuwezi kusaidiwa na kitu tunachokibeba. Nataka nikuhoji swali, kati ya mafuta uliyoyabeba na wewe, nani amembeba mwenzie? Yaani wewe ndio umeyabeba mafuta, Yatakusaidiaje ukiyasahau? Hayana msaada. Mbebe Yesu katika maisha yako, ambaye kila sehemu unapotembea yeye bado yuko pamoja na wewe. Mafuta yataisha kwenye kichupa, wakati mwingine pochi itaibiwa, lakini Yesu moyoni hawezi kuibiwa, kwa sababu hawezi kuharibika, hana expiry date. Ni Bwana wa milele, tena ni Mungu mwenye uwezo. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi, naye atawapumzisha. Nataka nitangaze jioni ya leo, dhambi zote kwa Bwana zinasamehewa bure, dhambi zote kwa Bwana zinasamehewa bure. Nataka nikuhakikishie jioni ya leo, usiposamehewa dhambi zako ukafa katika dhambi, hakika njia ya uzima utakuwa haujaikaribia. Bado iko neema kwa Bwana, njia ya uzima bado iko wazi, lango la mbingu bado liko wazi, lakini na lango la jehanamu bado liko wazi. Ni heri leo jioni ya leo uchague njia ya uzima. Yohana 14:6 Yesu akafundisha akasema, hakika mimi ndimi njia na kweli, na mtu hawezi kufika kwa Baba bila kwa njia.